Ipinda ambapo Chief Godlove makazi yake na ukuaji wake wote ulianzia hapa mpaka kufanikiwa. Sasa niko na Mshedede Mwamba ambaye yeye atatupa historia nzuri ya Chief Godlove. Na je, bodaboda wa huku, mama wa huku, washikaji za huku wanamchukuliaje Chief Godlove? Wanamchukulia katika ukubwa gani hasa?
Kwamba mpambane vijana nini, anatupa hasira. Lakini Chief Godlove ni mtu ambaye tunampenda kweli Kyela, kwa sababu kama ulivyoeleza kwamba hata leo hii, kesho na kesho kutwa akishuka hata msanii yoyote hapo hatuwezi tukamtambua wala watu hatuwezi kuwa na shamla shamla lolote. Lakini Chief Godlove akidondoka hapa bila idhini ya Chief Godlove hapa, akidondoka msanii yoyote inakuwa ni kipengele. Lakini Chief Godlove tunatambua kwamba ni mtu ambaye wa muhimu, hata kwenye matamasha yake tunashiriki kwa sababu tunakuwepo, kwa sababu ni mtu ambaye anaelezea vitu asili ya maisha yako wewe ambayo unaishi. Na ndio maana nakwambieje, jiunge na nguvu ya jicho la, yani jiunge na nguvu ya pesa na jicho la tatu, kwamba hayo maisha unayoishi sio maisha yako. Umeelewa kaka? Yaani maisha unayoishi sio maisha yako. Yule ni mtu ambaye anakufumbua ubongo. Unajua maisha ya watu wengi tunakaa na wabaya. Umeelewa bro? Watu tumeshapumbaza, yani wametupumbaza akili. Kwa kuna muda ambao unaweza kuwa unaishi yale maisha ukajua kwamba yeye ndio maisha yako, yani maisha yako, kumbe sio maisha yako bro. Na ndio maana yeye kaamua kutusaidia kwamba jiungeni na nguvu ya pesa na jicho la tatu, ili sasa upate mafunzo kupitia nguvu ya jicho la tatu. Unajua watu wengi wanafikiria vibaya jicho la tatu kwamba ni nini, watu wanahangaika ni nguvu hiyo, jicho la tatu ni kitu gani? Lakini kitu ambacho ni mafunzo tu ambao kwa sababu Chief Godlove hakupi hela mkononi kwamba baba wewe unapoenda kwa unavyojiunga, anakupa maelekezo jinsi maisha yanaendaje na jinsi anakupa ufafanuzi wa akili yako, anakufumbua akili. Kwa hiyo Chief Godlove tunamtambua kwamba ni kijana ambaye maisha yake ametoka mbali sana mpaka pale alipofikia pale.
Sawa.
Hapo hapo alipotoka. Wakati tunaonyeshwa wewe kwamba ni mtu ambaye utatupa story nyingi za Chief bwana. Tumeambiwa pia unajua hustling nyingi za Chief Godlove. Hebu tupe kidogo. Chief kabla watu wengi hawamfahamu kama tajiri na nini, huku Kyela nyie mlikuwa mnaishi naye vipi, alikuwa anafanya nini?
Background yake ile.
Chief Godlove kwanza, kitu cha kwanza wakati kipindi mimi nasoma, Chief Godlove alishakuwa bodaboda. Chief Godlove huyo unayemjua wewe alishakuwa bodaboda.
Bodaboda hii ambayo tunapiga masweta manini kupeleka abiria.
Hiyo hiyo bodaboda. Ila sikumbuki kwenye miaka hapo, ila nahisi kwamba kwenye miaka 8, 9 ni kama ninavyohisi kwa miaka aliyotumia kwenye bodaboda. Lakini mtu ambaye alikuwa anapambana, alikuwa anapigana, lakini Chief Godlove kaanza kitambo sana kuwasu, yani kupambana. Umeelewa? Kwa maisha yake Chief Godlove, unajua watu wengi ambao sio mjua, ndio maana siku zote kwamba siku zote mbwa inambwekea mtu ambaye mjui, lakini mbwa ambaye inamjua haiwezi kumbwekea kaka. Kwa mfano kama sisi tafsiri yake kwamba sisi tunaomjua Chief Godlove, sisi tumekaa kimya, ila watu ambao hawamjui Chief Godlove watambwekea bwekea tu. Umeelewa? Lakini maisha ya Chief Godlove sisi tunajua kwamba katoka wapi na hata mafanikio yake sisi, na ndio maana kuna muda ambao sisi na hakuna mtu ambaye hapendi kuwa kama yeye, kwa sababu sisi tunapenda kuwa kama yeye, kwa sababu Chief Godlove ni mtu ambaye kapambana. Angekuwa ni mtu ambaye kapata kirahisi asingekuwa hivi leo. Unajua kitu chochote unachopata kirahisi ni kitu ambacho kinapotea. Umeelewa? Lakini Chief Godlove kapambana mpaka kufikia anamiliki malenji, kuna GLG pale, kuna Maybach, kuna Range Rover. Oh, sio kidogo. Alafu ni mtoto mwenye miaka 27 tu. Mtoto mdogo anamiliki mikoko kama ile pale. Unafikiri kijana kama mimi sitamani? Na mimi mwenyewe ni bodaboda, mimi mwenyewe napambana. Yaani kazi alikuwa anaifanya Chief Godlove ni kazi ambayo mimi mwenyewe nilikuwa naifanya mpaka leo naifanya, ni bodaboda. Lakini bado navimba kwa sababu najua kwamba ipo siku mwenyewe nitafika ile link aliyofika yeye. Hata kama sitoweza kufika kwa jinsi alivyokuwa yeye, lakini kuna namna ambayo mimi mwenyewe nitatoka kwenye hatua, nitaenda kwenye hatua nyingine ambayo nitasogea. Umeelewa?
Chief bwana ni kama kaka yenu, ni mtu ambaye mnaishi naye vizuri sana. Alishafanya matukio mengi sana ya kuwafanyia jambo nyie bodaboda, mafuta nini, bata nini. Hiki kingine ambacho anaenda kukifanya, ukiwa kama kijana ambaye sasa ushahudhuria matukio yake kadhaa, unahisi kesho itakuwaje? Yaani jambo litakuwa aina gani?
Oh, hii nahisi itakuwa show kubwa. Yaani show kubwa. Yaani japo kuna show zingine ambazo anazifanya ni kubwa ambazo sio za kinyonge, lakini show ambayo tarehe 1 kesho itakuwa show kubwa. Kwa mfano kama leo hii kuna ng'ombe pale, ng'ombe ziko kama 5 si pale. Ng'ombe ziko 5 pale, zile zinakula mpaka sasa naziona ziko pale. Lakini kuna ng'ombe zingine ziko machinjioni huko. Umeelewa, zinaandaliwa kwa ajili ya kesho. Lakini ng'ombe kuna zaidi ya 20, si ziko 25, si ng'ombe ni nyingi. Mpaka sasa hizi ng'ombe hizo hapo. Hebu onesha. Ng'ombe zile pale ziko pale zimebaki pale, ziko kama 10 si 5 zile pale. Umeelewa? Lakini Chief Godlove ambaye akiamua kulifanya jambo analifanya kweli. Na Chief Godlove, yani Chief Godlove manake Chief Godlove ni mtu ambaye kashajitambua kwamba anafanya kitu gani. Na yeye anajua kwamba mimi ni mtu aina gani. Na yeye kashajitambua kwamba mimi ni nani. Kwa mfano kama pale Chief Godlove hakuna mtu yote ambaye ataweza kumuuliza kwamba Chief Godlove ni nani.
Kwa sababu kashajitambua, yani kashajitambua kwamba yeye Chief Godlove ni nani. Umeelewa? Chief Godlove ni mtu ambaye anajitambua yeye mwenyewe. Na Chief Godlove kwamba vile vile vitu ambavyo anavyojitambua, anavyojielewa, anavyojikubali, hakuna mtu ambaye apendi maisha kama yale. Mimi mwenyewe nitatamani ujasiri anaofanya vile pale, nijiamini, kwa sababu unapokuwa na kitu, kuna wengine wanamiliki magari, wanamiliki pesa, lakini hawajiamini. Umeelewa? Kwa hiyo yani ni watu ambao wao ni wanaishi kwa hofu, lakini Chief Godlove ni mtu ambaye kila kona anatamba. Umeelewa? Kila sehemu anaenda. Yaani Chief Godlove hakuna sehemu yoyote ambayo anaweza kaenda akaulizwa kwamba ni nani. Chief Godlove ni mtu ambaye anajitambua yeye na anajua. Kwa hiyo Chief Godlove mimi ni mtu ambaye namkubali, na kama mimi mdogo wake Mshedede boy, namkubali sana Chief, kwa sababu ni mtu ambaye ananipa hamasa ya maisha yangu. Kwa hiyo Chief Godlove ni mtu ambaye namkubali kinyama nyama. Mimi hawezi akaniambia mtu yoyote hapa kwamba Chief Godlove Mshedede ni nani. Watu wengi sana wanakuja kwangu, hivi dogo unaweza kutuelezea kazi unaifanya? Nikamwambia wewe vipi? Wewe umechanganyikiwa eh? Yaani mtoto wa kiume unauliza kwamba Chief Godlove anafanya kitu gani? Eh? Kwa mfano kama wewe kaka, mimi leo hii unafanyikiwa na kuuliza bro, hizi hela umepataje au umefanyikiwaje? Kweli nitakuwa na akili kweli mama?
Kwa una akili vizuri.
Yeah. Wakati naona kabisa ni mwanaume unapambana, eh? Ulali usiku, yani ulali usiku na mchana unapambana, umesikia? Unakuta ukiondoka asubuhi saa 11 unarudi usiku. Afu siku na siku nakwambia nipe siri ya mafanikio. Nitakuwa na akili kweli mama?
Kwa zamama kimtindo.
Eh? Afu mtu anakuuliza Chief Godlove anafanya kitu gani? Mbona tujui? Sasa wewe ya nini? Haya, wewe ukijua kazi anayoifanya Chief Godlove itakusaidia nini?
Kuna.
Eh, itakusaidia nini?
Kuna.
Huu ni ufala ambao watu wameshakosa akili.
Wanasema mbona unamjua Bakhresa anatengeneza juisi na maandazi na wewe hupiki maandazi yako na wewe ukafanikiwa.
Unajua nini? Siku zote nirudi nyuma kidogo. Hata Chief Godlove alishawahi kumfananisha Chief Godlove na Diamond. Akasema hivi Diamond na Chief Godlove yupo na pesa. Nikamwambia nyinyi hamna akili. Hata yeye aliongeaga, alikuwa anamuoji Chief Godlove. Akasema Diamond ni msanii, mimi ni mtu ambaye sio msanii. Umeelewa? Kwa hiyo tofautisha msanii na mtu ambaye sio msanii. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye kila mtu ana njia zake za kutafuta hela. Kwa hiyo haijalishi kwamba wewe uweze kufananisha na mtu. Na ndio maana nakwambiaje Chief Godlove ni huyu ni mmoja. Afananishwi na mtu yoyote. Umeelewa? Afananishwi na mtu yoyote. Kwa hiyo Chief Godlove ni mtu ambaye afu hiyo tabia yani inakelekaga sana. Unakuta mtu anauliza sio anafanya kazi gani? Sasa kazi gani unafanya nini? Na ndio maana sasa wanaume wameshageuka kuwa mashoga kwa sababu hawaelewi kazi za kufanya, kwa sababu wanapenda vitu vya mteremko. Unaona? Watu wanamuona kama hivi Chief Godlove kwamba hizi mali alizopata akapata kirahisi. Umeelewa? Wakati ni mtu ambaye kapambana, kahangaika. Kipindi hicho wakati Chief Godlove anapambana ndio kipindi wao wako na wanawake kwenye mageto mwao, wanakumbatiana muda wote. Umeelewa? Yaani wako na mademu wanakumbatiana, huku kashika bia, huku kashika mwanamke. Chief Godlove ni mtu ambaye alikuwa anapambana usiku na mchana, anapigana. Kipindi alikuwa anamuona mjinga, lakini leo kajipata wanaongeongea vitu vya kipumbavu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi naona ambao yani hawana akili. Mimi nachukulia tu kwa sababu mimi najitambua bro, lakini naona kama wananipigia kelele tu.
Hiyo huwa inakukata sana.
Kunikata inanikata, lakini siwezi kazingatia vitu ambavyo wanafanya wao, lakini ni vitu ambavyo mimi napuzia tu.
Lakini wao wanazingua.
Wanazingua kwa sababu wewe mtoto wa kiume unauliza vitu ambavyo vya kijinga kijinga. Wewe unafikiri hata mimi kama mimi nimeshinda kukujibu, ukimfuata Chief Godlove ukimuuliza vitu kama hivyo, hata wewe atakuwa na mtu wa aina gani? Ataona ni mtu ambaye wewe una namna.
Au anakuuliza bwana blaza yako anafanya shughuli gani tujue anapata.
Ni upumbavu, yani ni upumbavu sana, afu na spendi, yani hiyo tabia. Afu hata mimi nina washikaji. Na nikiona mshikaji wangu yoyote ambaye akiniambia vitu kama hivyo kwamba mdogo wangu, kwa sababu wewe tunajua kabisa kwamba wewe uko karibu na Chief Godlove. Labda ulishai kutambua kwamba Chief Godlove, labda ulishai kusikia tetesi yoyote kwamba Chief Godlove anafanya kitu gani? Sasa nikwambie, sasa wewe shida kwamba unaniuliza mimi ili waje, eh? Kwa nini usifuate una nini au unaniuliza kwamba na lengo gani?
Nini?
Wewe yani tunajua watu wengine wanashinda kufanyikiwa. Wewe kutana na Chief Godlove, omba mchongo, bro, mimi nataka niwe kama wewe.
Nifanyaje?
Nifanyeje bro, nipite njia gani? Umenielewa? Au bro, mimi na kimtaji na milioni 1. Je bro, nina milioni 1, hii hela nifanyie kitu gani? Zungushe kwenye biashara gani? Ni mtu ambaye anaweza kuona kwamba wewe una akili, kwa sababu anajua kwamba huyu dogo ana kiasi fulani, ana mtaji. Na dogo anataka naye afike mahali anapotaka kufika mimi alivyoniona kakake.
Ndio hapo najiunga jicho la tatu upate njia.
Umesikia? Yeah, na ndio maana yeye katoa msaada. Unajua ni msaada mkubwa. Hakuna tajiri yote hapa Tanzania alishawahi kumwambia mtu kwamba oa njoeni nionyeshe connection ya maisha. Hakuna. Ila wao kila mtu anatambua anapofanyikiwa yeye. Kuna wengine wanakuambia dogo pambana tu, pigana nini nini, kaza, lakini hakuambii njia za maisha.
Kaza.
Hakuambii njia za kutoboa na maisha yako. Lakini kuna mtu tu na mtu anakuambia vitu vya kipumbavu. Lakini Chief Godlove ni mtu ambaye kakupa njia, kakupa msaada mkubwa sana. Oa, lipia 150,000, jiunge na nguvu ya pesa na jicho la tatu. Lakini wewe uko hapo, uko kama fala. Umesikia?
Bado wanaendelea kubeti.
Wanadanganyana vijiweni, wakikaa vijiweni, Chief Godlove wapi na yeye? Chief Godlove si ni yule yule, si yaani anaongea vitu ambavyo vya kijinga, hata mwenyewe siwezi kaelezea kwa sababu unajua vitu vya kijinga Siwezi nikaviweka akilini mwangu. Kwa sababu ni vitu ambavyo napuuzia tu. Lakini wanaongea vitu vyao vya ajabu ajabu tu huko. Yaani mpaka muda mwingine yani nachoka. Kwa hiyo kuna muda mimi mtu yeyote akiniuliza maswala ya Godlove nakuta na mind tu ghafla, kwa sababu uweze kumuuliza ukaniuliza mimi maswala ya Godlove wakati wewe mwenyewe Godlove unajua kwamba Chief Godlove ni nani na anafanya kitu gani. Chief Godlove anasaidia watu. Ni wangapi ambao wana hela hapa Tanzania? Ni wangapi hapa Tanzania? Unaweza kuniambia ni wangapi hapa Tanzania wana hela?
Wako wengi lakini hawamzidi.
Wanamzidi. Lakini wanafanya mambo makubwa sana hapa hapa hapa.
Ukitoa wale.
Yaani Godlove anafanya mambo makubwa sana. Na mpaka nchi zingine mbalimbali Kenya wapi wanamzungumzia yeye. Yaani tuseme tu Afrika nzima Chief Godlove anatamba. Yaani Chief Godlove popote pale anatamba. Yaani hana mashaka na mtu yoyote kwa sababu Chief Godlove anajiamini. Yaani popote pale Chief Godlove ukimuona, yaani ndio maana nakwambiaje, ukiniona mimi umeona hela. Yaani popote ukimuona Chief Godlove umeona hela. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani mimi sipendi vitu vya kuniuliza kwamba Chief Godlove.